Habari mpenzi mtazamaji wa Swahili News, leo niko katika wilaya ya Kigamboni. Nina ziara kubwa sana katika wilaya hii ya Kigamboni ambapo hii leo kama nilivyoweza kuambia niko huku na hapa niko na mwenyekiti wa bodaboda na bajaji katika wilaya hii ya Kigamboni. Jana tulikutana na mwenyekiti wa daladala, lakini tulikutana katika mazingira ambayo mvua ilikuwa inanyesha, aliweza kuwasilisha kero zake kuhusu kurekebishiwa mazingira. Leo hii niko na mwenyekiti wa bodaboda wilaya hii. Je, tutaweza kumsikiliza yeye kama mwenyekiti wa bodaboda? Bodaboda ni usafiri mkubwa ambao unaotumika wakati wowote, iwe wakati wa furaha, iwe wakati wa shida, na ni usafiri wa dharura. Na aliyebuni bodaboda niseme kiukweli alitenda haki kwa atendea binadamu haki kubwa sana. Tunaona ni namna gani bodaboda ilivyokuwa msaada mkubwa. Hata matukio yanapotokea bodaboda wanashirikiana kuweza kulikimbizia lile tukio, iwe usiku iwe mchana. Na zamani kulikuwa na matukio ya ajabu sana ambayo yalikuwa yanatokea, ndio maana kukaundwa kila sehemu, kukaundwa na mwenyekiti wa kituo cha fulani, mwenyekiti wa kata, mpaka mwenyekiti wa wilaya, mwenyekiti wa mkoa, mpaka mwenyekiti taifa. Na hapa tuko na mwenyekiti wa bodaboda wilaya hii ya Kigamboni. Kwanza tufahamu jina lake, alafu mwisho wa siku sasa tuambiane Kigamboni ipoje. Ndugu yangu, sogea hapa kidogo. Watanzania wangependa wajue jina lako, unaitwa nani?
Na kwa majina naitwa Patrick Christopher Kayanda, mwenyekiti wa bodaboda na bajaji wilaya hii ya Kigamboni CMPD.
CMPD.
Ndiyo.
Nini maana kirefu cha CMPD?
CMPD maana yake ni chama cha madereva na wamiliki wa pikipiki mkoa wa Dar es Salaam.
Kwani bajaji inaingia kwenye pikipiki nayo?
Kwa sababu pikipiki kuna pikipiki ya tairi mbili na pikipiki ya tairi tatu. Neno bajaji ni kampuni.
Neno bajaji ni kampuni au zamani tulizoea kuita tukutuku.
Ni kampuni. Tukutuku.
Tukutuku. Sasa mwenyekiti, labda wewe kama mwenyekiti wa bodaboda tumeona umefanya kazi kwa muda mrefu na umeweza kuteuliwa kwa muda mrefu, lakini kuna kitu ambacho kinanichanganya kidogo.
Ndio.
Mkoa wa Dar es Salaam kuna jina jingine na Kigamboni kuna jina jingine. Kwa nini kwanza tuanzie hapa? Kwa nini ilianzia CMPD?
Okay, asante sana. CMPD maana yake ni chama. Yaani unapozungumzia chama cha madereva na wamiliki wa pikipiki mkoa wa Dar es Salaam, maana yake hauwezi kuitwa mkoa pasipokuwa na wilaya zake. Nadhani ndugu mtangazaji hilo lazima ulifahamu pia. Kwa hiyo na ndio maana kukaanza nani mkoa, alafu inafuata wilaya zake. Kwa hiyo bodaboda asili yetu tunaanzia ngazi ya kituo, kata, wilaya na mkoa.
Sasa mkoa kuna jina jingine na wilaya Kigamboni kuna jina jingine. Kwa nini?
Mkoa ni tafasiri ya maeneo. Ni sawasawa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na ni sawasawa na mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Umeelewa? Hizo zote ni tafasiri. Lakini dhumuni la chama ni moja.
Dhumuni la chama ni moja.
Ni moja. Maana yake sisi tunasema ni chama cha madereva na wamiliki wa pikipiki wilaya ya Kigamboni. Kule chama cha madereva na wamiliki wa pikipiki mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu mimi mwenyekiti wa wilaya ni halmashauri kuu ngazi ya mkoa. Na mimi ndo mwenye mamlaka ya kumchagua mwenyekiti wa mkoa. Mwenyekiti wa mkoa hana mamlaka ya kujiteua. Na mimi pia nachaguliwa na wenye viti wa kata katika wilaya yangu. Viongozi wa kata wanachaguliwa na viongozi wa vituo katika kata zao zote. Kwa mfano Kigamboni tuna kata tano, tuna kata 9. Sasa kwa hiyo kata 9 kila kiongozi yupo.
Ambapo wale wote walishirikiana wakakuchagua wewe.
Walishirikiana wakanichagua mimi.
Sasa mwenyekiti, tumekuwa na dhana kwa bodaboda ni watu wahuni, bodaboda ni vijana ambao waliokosa kazi, bodaboda ni sehemu ambayo ya kukimbilia watu wa aina fulani. Ye, watu wengi wamekuwa na dhana hizi. Sasa wewe kama mwenyekiti na kuona uko smart, umependeza, tukikulinganisha na watu ambao wanaosemeshwa ni watu tofauti kabisa. Unalipi sasa la kuambia Watanzania sasa kwamba wewe bodaboda si katika mazingira kama hayo, ama ipoje hiyo?
Asante sana ndugu mtangazaji, kwanza kwa swali nzuri sana. Kwanza sisi bodaboda kama bodaboda kipindi cha nyuma ilikuwa na tafasiri tofauti kwamba ni wahuni, ni wahalifu na vitu vya namna hiyo. Lakini niseme kwamba kila sehemu wahalifu wapo. Lakini wasiseme kwamba bodaboda ndio wahalifu. Bodaboda ndio walinzi wa kudhibiti wahalifu wasiendelee kufanya uhalifu katika maeneo mbalimbali ikiwepo wilaya hii ya Kigamboni.
Kwa nini? Mnatumia mfumo gani kuwadhibiti hao wahalifu?
Kwanza mfumo tunaotumia ni kuhakikisha kwanza, moja, taarifa zinafika kwa haraka sana katika kamati za ulinzi na usalama. Tulifungua milango ofisi ya mkuu wa wilaya Iko wazi, ofisi ya jeshi la polisi upande wa OCD ipo wazi, na kamati zingine mbalimbali za ulinzi na usalama. Lakini kwa bahati nzuri pia kamati zote za ulinzi na usalama zilitambua wazi kwamba bodaboda kumbe si wahalifu, bodaboda ni wadhibiti wa uhalifu. Kwa likaona ili kundi maalumu ni vyema kamati zote za ulinzi na usalama zilikumbatie bodaboda, zitafute changamoto zao ni zipi. Baada ya kujiridhisha, zikasema zinaweza kufanya kazi na hawa bodaboda na kuhakikisha uhalifu unafanyeje, unapotea kabisa katika wilaya ya Kigamboni. Nadhani ndugu mtangazaji, wewe ni shahidi, mwaka 2015, 16 mpaka kuja 2019 hali ya hewa haikuwa nzuri sana. Kipindi kile muunganiko kati ya jeshi la polisi na bodaboda kwa hakuna. Lakini baada ya afande wetu Walelo kufika na afande wetu Makuli kuingia katika wilaya yetu ya Kigamboni, Walelo alikuwa ni OCCID na Makuli alikuwa ni OCD. Kwa hiyo wakajaribu kutuita sasa viongozi, tunafanyaje hii hali tuiweze kuiweka vizuri katika wilaya yetu ya Kigamboni. Kwa hiyo baada ya kutuita tukakaa chini tukachakata. Kuna mambo mengine ambayo siwezi kuyataja kiusalama zaidi, lakini tuliyachakata vizuri na mpaka leo wananchi wa Kigamboni wakipanda kwenye bodaboda wamepanda katika mtu salama. Lakini pili, ukumbuke Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizungumza wazi kwamba bodaboda hawaitwi tena bodaboda, wanaitwa maafisa usafirishaji abiria. Ulishasema mwenyekiti, wewe kwa nini umevaa vizuri na kadhalika kadhalika. Bodaboda wote wanapaswa kuiga kwa mwenyekiti anaonekanaje katika muonekano wa kiongozi. Na mara nyingi sana nimekuwa nikielekeza viongozi wa vituo, madereva wote ambao wako kwenye mazingira mabovu wanatakiwa wafate zile kanuni zao, wamuondoe kwenye kituo, abadilishwe na kituo, hata kama kwake abadilishwe. Kwa hiyo ndipo misingi na taratibu za chama zinavyokwenda.
Okay, sasa tukija katika upande wa pili, upande wenyewe madereva, kwa nini mara nyingi unakuta kuna kipindi cha nyuma yalikithiri sana matukio bodaboda wengi kunyongwa, bodaboda wengi kuchinjwa?
Ndio.
Kama kipindi cha kati ilisemekana kuna bodaboda akakutwa huko wapi Dege akiwa amechinjwa na mwili umeshaoza kabisa. Hii yote yanatokana na nini? Kwa nini mnakuwa mnapata matukio aina hii? Je, mnakuwa na tahadhari gani abiria anapokuja usiku kwa ajili ya kuweza kujilinda na kujiepusha na watu wenye nia mbaya ovu kama hao?
Asante sana. Kwanza nimeshatengeneza mikakati mizuri katika wilaya yetu hii ya Kigamboni, na ndio maana umeona toka tukio hilo lilivyoisha hakuna matukio mengine ambayo yaniendelea. Moja, nimeelekeza kwa bodaboda wote wanaopaki maeneo ya feri, kwanza wanapopatana na abiria amtajie bei kubwa ili abiria yule dereva aweze kuondoka na pikipiki mbili. Kwa hiyo niendelee tena kusisitiza kwa abiria wanaopanda pikipiki usiku kwa baa zote zinazokesha pamoja na pale feri kivukoni, kwamba usije ukashangaa kwa nini bodaboda anatoka na pikipiki mbili. Ni maelekezo tumetoa kwamba kuhakikisha kwamba usalama wa abiria anafika salama, usalama wa dereva wangu anafika salama, kwa sababu mimi dereva simwamini abiria wangu, na abiria wangu pia japo anapanda haniamini mimi dereva. Umeshanielewa vizuri?
Sasa mnalitengenezaje hilo?
Hili tumeitengeneza kwa namna moja nzuri sana. Moja, wanavaa reflector na kuna namba mgongoni. Uhakikishe abiria yoyote anayepanda usafiri hakikishe anaangalia aliyevaa reflector na ana namba, kwa sababu hii ni wilaya. Usiku unakuwa na mambo mengi, vijana wengine wa kutoka majirani wanakuja Kigamboni. Kwa hiyo ahakikishe anapanda bodaboda ambaye amevaa reflector na ina namba, na ikalili ile namba ya mgongoni na akalili na huyu wa pembeni aliyeondoka naye. Na ikija kutokea kwamba bodaboda zote hakuna, ipo moja, yule bodaboda maelekezo tuliyotoa, kwa mfano anachukua abiria kutoka feri kwenda Kisota, inatakiwa aende afike karibu na kituo cha karibu na Kisota, amwambie abiria wangu, sasa mimi safari yangu imeshia hapa na kuomba sasa uchukue kituoni hapa kwa bodaboda wa hapa, na wengine wanakuwepo pale, akupeleke moja kwa moja nyumbani kwako.
Kipindi hicho pesa ni ile iliyolipwa mwanzo na kwa huyu dereva anampa yule, ama abiria anapaswa kutoa tena fedha nyingine?
Abiria haruhusiwi kutoa fedha kwa sababu alishaambiwa bei kubwa. Kwa hiyo akishaambiwa ile bei kubwa, kwa mfano kutoka feri mpaka Kisota naweza kuambia 5,000. Ukifika eneo la Kisota, kutoka pale Kisota kwenda kwake naweza kuwa ni 1,000 au 2,000. Na pia kama ni mtu wa mazingira ya Kisota anaweza akawa anafahamu na dereva wake katika maeneo yale pale, kama sio mgeni wa Kigamboni. Kwa hiyo anachukua ile 2,000 anamlipa yule bodaboda, anamlipa yule, alafu anamwambia mpeleke abiria sehemu fulani.
Sehemu.
Kwa hiyo ndio utaratibu ambao tumeutengeneza katika wilaya ya Kigamboni kuhakikisha usalama unaendelea kuimarika.
Sasa tumeona mmepata mkuu wa mkoa mpya ambaye ni Bwana Chalamila. Amekuja na mbwembwe na mbwembwe za kuadhiri, yani amekuja na mbwembwe. Tunapozungumzia mbwembwe hatumaanishi kama ni kebei, tunamaanisha mbwembwe za kutufurahisha wana Dar es Salaam. Tumeona amekuja na mikakati, ameweza kuzungumzia bodaboda kwa nini zikamatwe, zinakaa muda mrefu, inafikia hatua yani hata mtu uwezo wa kwenda kuitoa bodaboda hana. Sasa mnafikiri Chalamila atakuwa anawakomboa bodaboda kwa kauli zake ambazo alizozungumza kama mkuu wa mkoa, kwa mtizamo wako kama mwenyekiti? Je, ama atazidisha tatizo la bodaboda?
Kwanza mimi niseme kwamba toka nilivyoanza kumfuatilia kwa kipindi kifupi hichi, yani nichukue nafasi hii kwanza kuendelea kumpongeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa hatua ya awali aliyoichukua, kwa sababu changamoto zilikuwa ni nyingi sana, hususan eneo la Kariakoo na Posta. Kulitokea taasisi mbalimbali ambazo zilikuwa zikiwakamata vijana wangu, hususan Kigamboni ndio ninaathirika sana, kwa sababu Kigamboni lazima ili mtu uweze kwenda Posta lazima mvuke pantoni, na ili uweze kufika Posta aidha hospitali ya Ocean Road, aidha Muhimbili, aidha Ubungo, lazima upite darajani. Kwa hiyo ukifika Kamata changamoto zilikuwa ni kubwa sana.
Kamata unakamatwa kweli?
Kamata na Kamata kweli. Kwa hiyo ni swala ambalo kwa kweli lilikuwa linaniumiza akili sana na lilipelekea kuzua taharuki kubwa mno mno kwa bodaboda na bajaji, hadi kapelekea vijana wangu wa Kigamboni akasema, sasa mwenyekiti, na sisi Kigamboni tufunge milango, tufunge darajani, tufunge kwenye pantoni na Kongowe, wakule wabaki kule, sasa tubaki sisi kuitwa kisiwa kisiwa cha Kigamboni.
Na Kongowe. Ilifikia hatua hiyo Kigamboni kwa bodaboda hazitoki na zuko za kule zingi zilifikia hatua hiyo?
Ilifikia hatua hiyo, na ulikuwa ukiingia unaandikiwa faini shilingi 70,000. Sasa ukitazama bodaboda hesabu yenyewe shilingi 10,000. Sasa na kwenu unapigwa 70. Bosi haelewi unatarajia nini kinachotokea hapo zaidi ya kunyang'anya chombo cha moto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli kabisa mkuu wa mkoa amekuja akiwa tayari kaviona. Lakini pili, nimpongeze pia hata mwenyekiti wa vijana wa CCM dada yetu pamoja na katibu wa vijana wa CCM CCM mkoa.
CCM mkoa, CCM wilaya.
Kiukweli kabisa alikuwa karibu na sisi bodaboda na mwenyewe alishuhudia kwa macho yake na yani bila kuangalia. Kwa hiyo nadhani hata mkuu wa mkoa akikutana na hao viongozi watampa picha halisi namna ambavyo bodaboda na bajaji wanakutana na changamoto. Sasa tafasiri ya changamoto iko wapi? Ni kwamba dokumenti inasema ni halmashauri ya manispaa, faini shilingi 70,000. Kinachokwenda halmashauri ni shilingi 50,000. Hii 20,000 inaenda wapi? Hapo ndo kuna tatizo. Kwa nini iwe 70,000? Kwa hiyo
Haiendi polisi labda wapiga faini au?
hapana, wanapokukamata kwanza si polisi. Wanajiita TARURA, sijui
Ni Tambaza TARURA.
Tambaza nadhani.
Tambaza Bwana Muhammad Tambaza, tuseme Tambaza.
Mohamed Tambaza hao. Sasa hao Tambaza walikutana na hiyo nyingine taasisi inayojiita, kwa sababu ni kikundi cha watu 15.
Ambacho kilisajiliwa na nani na kilifikaje mpaka ikaanza kukamatwa, kilifata sheria zipi na taratibu zipi mpaka wakawa na kibali cha wao kukamata pikipiki?
Kwanza moja waliandaa proposal kwenda kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa Amos Makalla. Wakasema wao kama viongozi wa mkoa wanajitahidi kuhakikisha mkoa mzima wa Dar es Salaam vituo vinapangwa na nini na nini na kadhalika, wakati tayari kuna taasisi ya chama cha madereva na wamiliki wa pikipiki mkoa wa Dar es Salaam ilishakaa na nadhani na uongozi wa halmashauri ikashauriana vikao vingi tu na wakatoa na vituo katikati ya mji vizuri tu, lakini hawa hichi kikundi kilivyoenda pale wakaanza kujiintroduce na kuonekana, unajua mapato, mtu kitanguliza mapato hata kama ni kiongozi mkubwa lazima useme kwanza mapato kwanza, kwa sababu mapato ndo uchumi wa nchi. Kwa hiyo naona mheshimiwa alivyoona yale mapato akaona ni makubwa, akaona ni kitu sahihi, lakini nyuma ya pazia kugundua kwamba hili naweza likazua taharuki gani. Nadhani kitu cha namna hiyo. Na pili
Kwa hiyo unataka kuniambia ni kitu ambacho kilipenyezwa kwa sababu watu wanahitaji mapato. Halmashauri ilikuwa inaingiza shilingi 50,000 na wao Tambaza walikuwa wanachukua shilingi 20,000.
ndio
Kwa hiyo hili jambo ilikuwa si makubaliano ya wilaya kwa mkoa wa Dar es Salaam, ilikuwa ni makubaliano ya wilaya ya Ilala peke yake ama?
Ilikuwa makubaliano ya Ya Ilala peke yake, lakini na kumbukumbu nilishuhudia klipu mbalimbali ambazo mheshimiwa mkuu wa mkoa wakati wanaasisha zile ripoti zao wale vijana ambao ni kikosi cha watu 15, japo kitaasisi haturuhusi kuzungumzia taasisi nyingine, lakini pindi ambapo linaleta sitofahamu kwa madereva lazima tuseme. Manake ukisema mkuu wa mkoa aone, ili siku akiona asije akasema hatukuwahi kumwambia. Kwa sababu sisi bodaboda na bajaji ndio kamati za ulinzi na usalama wenyewe. Ukiwavuruga hao umevuruga mkoa. Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo tulivyomwelekeza na alivyoona yeye akaona inafaa, lakini taharuki umeiona. Umeiona, lakini suluhisho tumeiona. Amekuja mheshimiwa hapo. Cha kwanza alichosema ambacho na kumbukumbu nacho alisema, je, parking zilizoko ndani ya Posta na Kariakoo zinakizi vigezo vya na magari katika parking husika? Ndio swali alilouliza. Akasema yeye bado ni mgeni, lakini kwa maono yake akitazama anaona kabisa magari ni mengi, bodaboda na bajaji ni nyingi, maeneo yale ni madogo.
Madogo.
Swali la msingi, unamkamataje mtu sasa ambaye ametoka Kigamboni na abiria wake anakwenda kumshusha katika eneo husika? Aidha anaweza kile chombo cha usafiri kinachotoka hatua moja kwenda nyingine. Sasa kama ni kituo kinachotoka hatua moja kwenda nyingine, abiria anakuambia hebu samahani kidogo, naomba ninunue kitu pale. Aidha dereva anapigiwa simu. Sheria inasema usiongee na simu wakati unaendesha chombo cha moto. Unapaswa usimame, uongee, ukimaliza kisha washa, ondoka. Dereva anaangalia sehemu salama, anasimamisha chombo chake, anafanya mawasiliano. Aidha abiria wake anachukua mahitaji ya dharura ya kama dakika 2 au 3, lakini yani unaposimama kidogo tu tayari wameshafika na pikipiki, wanakukamata, hawakuulizi, hawana thamani ya yule abiria uliyembeba, anaweza kaanguka chini akavunjika hata mguu, yani vitu vya aina yake. Kwa hiyo
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba baada ya kuondoka Makonda zile hali zilisharudi, ila baada ya kuja Chalamila zimeondoka tena, zinaanza kuondoka tena.
yeah.
Unaniambia Chalamila sasa unatamani nyinyi kama nyinyi baada ya kumpata, mshampata sasa Chalamila ndo mkuu wa mkoa mpya. Mnatamani sasa kumwambia nini nyinyi kama mwenyekiti wa bodaboda wilaya ya Kigamboni? Na imani wilaya ya Kigamboni unatendewa vizuri sana na mkuu wa wilaya wako aliyekuwepo na aliyetoka. Na maana Fatuma Nyangasa aliishi na nyinyi vizuri na imani hiyo, na Halima Bulembo anaishi na nyinyi vizuri. Sasa ombi lenu sasa kwa mkuu wa mkoa wenu sasa kama bodaboda, ili si ombi kwa ajili ya wilaya ya Kigamboni tu, ombi kwa ajili ya mkoa mzima ni lipi?
Ombi langu kubwa kwanza, nimuombe kwanza asimamisha watu wanaokamata. Lakini cha pili afate sehemu ambavyo vile vyombo vyote vilivyokamata viko pale. Wapigiwe simu wale vijana wote, warudi wapewe vyombo vyao, kwa sababu vile vyombo ni vya mikataba. Na kuna wengine washaamua kusamehe Mungu basi, lakini ndani ya nafsi zao zinauma. Lakini hawajui kama wanayemchafua ni mkuu wa mkoa na pamoja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu yule aliyenyang'anya kile chombo chake hata sema kwamba nimenyang'anya na kampuni fulani, nimenyang'anya na serikali,
Limenyang'anywa na serikali. Na serikali inapelekea kwenda kumchafua.
na mchafua Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hichi kitu naomba sana kitazame kwa jicho la pili. Lakini la pili ambalo la kuzingatia, vile vituo vya polisi ambavyo vina bodaboda, vituo vya polisi ambavyo vina bodaboda, kesi za kawaida ambazo watu wanaweza kuandikiwa faini. Mimi niombe waandikiwe faini, watoe vyombo vyao wakatafute riziki.
Tafuta riziki.
Vijana wasije wakarudi kushawishiwa na kurudi kwenye uhalifu.
Sasa unalipi sasa la kumwambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia na la kuambia bodaboda katika mkoa wa Dar es Salaam?
Kwanza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, jambo la kwanza la kumpongeza na ni kwa ajili ya ndege ambayo tumetoka kuipokea hapo juzi. Ameonyesha kitu kizuri sana. Na pia ameweza kutuonyesha Tanzania tunataka kwenda wapi. Lakini la pili ambazo nataka nizungumzie ni swala ambalo ni changamoto lililobakia, na ili wa kulimaliza ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Si mkuu wa mkoa wala si mkuu wa wilaya.
Na nadhani kwanza naweza kama mkuu wa wilaya, kwa sababu wote ni taasisi ambayo ipo kwa mujibu wa sheria.
Lakini mimi kilio changu nakipeleka moja kwa moja kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama alivyotetea darajani kutoka bajaji 1500 kurudi shilingi 500, kutoka bodaboda shilingi 600 kurudi kwa shilingi 300, kutoka kwenye faini ya shilingi 30,000 kwa bodaboda na bajaji kurudi shilingi 10,000.
300.
Hilo ni moja wapo la kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais amefanya jambo kubwa sana. Lakini kubwa kuliko kwamba sasa hivi kuna mapato ya TRA. Kiukweli mapato ya TRA kwa sasa yani yamepelekea kutuumiza sana sisi wasafirishaji ya abiria hususan bajaji.
Kivipi? Mwanzo mlikuwa mnalipa shilingi ngapi na sasa hivi mnalipa shilingi ngapi?
Mwanzo tulikuwa tunalipa kiasi cha shilingi 100,000 kwa kila mwaka. Lakini kwa sasa hivi 180,000.
Kwa nini?
Yaani hadi sasa hivi tunajiuliza kwani bajaji imeongezeka kipato nini? Na dereva yule amepata nini? Na yule mwenye chombo amepata nini? Na serikali imepata hasara gani?
Kwa wilaya ya Kigamboni tu ama taifa au mkoa wa Dar es Salaam kuongezeka kwa gharama hizo?
Hilo ni mkoa mzima wa Dar es Salaam. Ni pigo moja kubwa la mkoa. Hilo ndo maana nikaliongelea. Inawezekana ni taifa zima kwa ujumla, japo sijui labda Mwanza huko kuna liga, lakini majuzi kati tulikuwa na mwenyekiti wa Tanzania nzima wa bodaboda na bajaji, nilimuelezea hicho kitu wakati wazindua kituo cha polisi hapa, na yeye alibahatika kufika hapa. Nikamweza kasema hili ndio pia limemleta katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kuweza kulizungumzia, kwa sababu anaishi Tanga. Alikuja kulizungumzia, lakini bado hatujapata majibu sahihi. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Rais mpaka sasa hivi akitazama mapato yaliyokuwa yakikusanywa kipindi cha nyuma kwa shilingi 100,000 moja, ni pesa nyingi sana zilikuwa zinatokana na bajaji. Lakini sasa hivi naomba aende akakague TRA kwa upande wa mapato yaliyokuwa yanatokanayo na bajaji kwa sasa ni shilingi ngapi?
Kwa nini unataka kuniambia watu waende kulipa au hawalipi ma TRA kwa sababu ni 180,000 au kwa sababu
Watu hawalipi. Kwa sababu ni 180,000 na mimi dereva inatakiwa nilipe 24,000. Maana yake 180,000 ukiongeza 24 ya dereva.
204,400.
Sasa wewe hapo unamkomoa mwananchi, unamnani mwananchi? Unamsaidia mwananchi. Kwa Mheshimiwa Rais ni kipenzi cha Watanzania na anatambua kwamba sisi tutakuwa tutoke hatua moja kwenda nyingine.
Sasa labda ushasema kwamba watu wengi wamekuwa wakikimbia hawaendi kulipa. Umesema hata umempa kibali rais akakague kama bajaji sasa mkoa wa Dar es Salaam au mkoa mikoa yote inalipa kama ilivyokuwa inalipa 100,000.
Ndio.
Je, sasa wewe pendekezo lako kama mwenyekiti wa wilaya Kigamboni, sasa pendekezo lako kubwa ulikuwa unataka mlipe shilingi ngapi? Mwanzo mlikuwa mnalipa laki, sasa hivi mnalipa 180,000 na wewe mwenyewe shilingi 24,000, 204,000. Je, wewe mwenyewe unataka ulipe shilingi ngapi na nyinyi tozo ya bajaji mnataka ilipwe shilingi ngapi?
Asante sana. Mimi kwanza jambo la kwanza mimi nataka niseme kwamba inatakiwa irudi kwenye 100,000 ile ile. Lakini pili tulipi.
Mwenyekiti, hapo hapo kidogo. Na serikali kwa mfumo tutaendelea kweli?
Ndio.
Si angalau kidogo izidi kidogo mwenyekiti.
Mimi niseme
Wewe ni mpenzi wa Rais Samia.
ndio.
Rais Samia anataka kuendesha nchi.
Ndio.
Pendekezo lako sasa wakuongezee shilingi ngapi? Hata nyumba ya kodi wewe mwenyewe na imani nyumba yako umepandisha kodi.
Kwanza niseme naweza nikasema kwamba labda at least kutoka kwenye 180,000 mimi nitoke kwenye labda kwa 100,000, lakini kwa dhumuni ya mwenyekiti, kazi ya mwenyekiti ni kuwasemea wanachama.
Ni sahihi kabisa.
Kazi ya mwenyekiti ni kuwasemea wanachama na kutetea haki za mwanachama kuhakikisha zinapatikana. Nilivyozungumza 100,000 sikumaanisha kwamba nimeishia 100,000. Kwa sababu ukumbuke kwamba wakati tulikuwa tunalipia 100,000, lakini dereva alikuwa halipii ile ya haki aliyoitaja kwamba 24,000. Kwa hiyo nikisema kwamba wakiamua wafanye 100,000 na ile 24,000 tulipe, maana yake itakuwa laki na elfu ishirini na ngapi?
Nani?
24. Na ukitazama katika mkoa wa Dar es Salaam ukipiga takwimu kuna bajaji nyingi sana. Unaweza ukashtukia zinazidi hadi 2500 au 3000.
Ni zaidi, inaweza zikazidi hapo.
Umeshanielewa? Au zikazidi zaidi ya hapo. Na ukijaribu kupiga hesabu wote wakienda kutoa kwa moyo mmoja kama walivyokuwa wanatoa mwanzo, ni kodi kubwa sana ambayo inaweza ikatengeneza vitu vikubwa zaidi ya hivi, kwa sababu kuongeza kodi kubwa si sozi ya kumaliza changamoto zote za Tanzania, si kweli?
Ni sahihi.
Umeshanielewa? Kuna vyanzo vingi sana vya mapato vitokanavyo na serikali ambavyo mfuko ni mmoja, vyote vikikusanywa vinakusanyia pale, mgawanyo unakuja. Na Mheshimiwa Rais juzi alizungumza na nadhani hata Mheshimiwa mbunge alisema Mfuko wa
DMDP.
DMDP unakuja kuwa suluhisho la miundombinu ya barabara katika wilaya yetu ya Kigamboni. Tukae mkao wa kula kuhakikisha tunaupokea na usimamiwe vizuri, miradi yote iende vizuri. Mheshimiwa mbunge huyu akiwa ndani ya bunge alikuwa akisisitiza na bado ameendelea kusema. Rais alipofika kuja kuzindua kiwanda kule Somangi nini kata ya Kisarawe tu.
Alisaweli na maji.
Kwa hiyo yote aliendelea kuyazungumza hayo. Na bado Watanzania tunatambua hilo na tuendelea kusubiria tuone kipi kinachoendelea. Kwa hiyo niseme kwamba mama tumgombe sana, alihakikishie kwamba Kigamboni na mkoa mzima wa Dar es Salaam na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mimi namwamini sana. Hili liko chini ya uwezo wake, kwa sababu siku alisema kwamba kuna mambo madogo madogo ambayo mkuu wa mkoa anapaswa kuyamaliza. Kwa hiyo hili liko chini yake. Aite TRA makao makuu, wakae waangalie kwamba ni changamoto zipi zilizopelekea wao kupandisha kodi na ni kwa nini wasirudishe kupunguza kodi ili vyanzo vya mapato viwe vingi.
Asante sana. Kutokana na muda wetu unatutupa mkono, tuseme kwamba tuko na mwenyekiti wa wilaya ya Kigamboni wa bodaboda na bajaji, tuseme kwa sababu tushazoea zote ni bodaboda, lakini tushazoea kuita bodaboda na bajaji. Lakini katika mazungumzo yake yote, kwanza amempongeza mkuu wa mkoa, amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia hakumsahau mkuu wa wilaya yake Bi Halima Bulembo, na hakusahau kutaja mchango wa mkuu wa wilaya aliyepita Bi Fatuma Nyangasa. Lakini ombi lake ni kwamba TRA wamezidisha kodi kutoka shilingi 100,000 mpaka 180,000 kwa tozo ya bajaji na shilingi 24,000 kwa dereva. Amezungumza kwamba kwa sasa watu wengi wamekuwa hawalipi kodi, wamekwepa kulipa kodi kwa sababu baada ya tozo kuwa kubwa. Pendekezo lake akasema kama mwenyekiti wa wilaya ya Kigamboni ni ombi kwa upande wake, akasema namnukuu, ni bora wafanyiwe shilingi 100,000 ya bajaji na shilingi 24,000 kwa ajili ya udereva. Toto 100,000 na shilingi 4,000 watakuwa radhi kulipa na hawatagoma katika mkoa mzima. Na pia ameendelea kuomba Watanzania kuwa na ushirikiano. Na mimi niseme kwa sababu muda unatutupa mkono, jina langu naitwa Ahmed Kombo, niseme tusisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Siku nyingine tutakutana naye tena katika kipindi kingine.